I got in my swimming pool, real life mermaids, models in my living, lime, lime, mermaid.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Oh yeah. When I say pull up,
You know what I mean.
Yeah. EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea hapa ndani ya Kipenga Xtra Show nambari 1 ya mashabiki, na tupo nawe mpaka majira ya saa 7 kamili za mchana. Asante kwa wote ambao wanatufuatilia. Nimemwona Godfrey Mbawala anasema huyu mwenezi ni shabiki wa Azam, nimemkubali sana, huwa ananivutia sana kumsikiliza. Wastara, nataka kukuambia kitu, mashabiki wengi na wachambuzi wa mchongo wanaumia sana juu ya mabadiliko ya Azam FC. Paulo Yohana anasema Kivo, kwani ni mshamba wa Maiki, anabisha wakati kocha haeleweki anavyoweka mbinu zake. Lakini sisi Gerard anasema kocha tunaye na tunatamba naye. Ngota William anasema Kivo, nataka kuwa mwanachama wa Yanga ila niko nje ya Dar es Salaam. Nimemwona pia hapa Hija Kambi wa Stara, usiwe na wasiwasi, Yanga yetu inashinda. Musa Baharia anasema basi leo Jumamosi ya mwisho mwezi Septemba rasmi kwa haya, asante kwa ujumbe wako ambao umetuandikia. Boniface Meshak anasema sikupataga taarifa. Haya, asante. Sawa, asante sana kwa wote ambao mnatufuatilia hivi sasa na bado tuko nawe mpaka tamati majira ya saa 7 kamili za mchana. Na bwana, na tumetazama Yanga Sports Club, Singida anacheza saa 1, mashabiki wameambiwa kiingilio ni bure. Tutarejea kuona akipata mashabiki pale Azam Complex na Rayon Sports bao moja halitawasumbua Singida kwa ule mtaji ambao wako nao, mtaji mdogo uliokuwa nao waliopata kule Rwanda.
Unajua comeback za moja ni nyingi sana.
Okay.
Nyingi mno. Na wao Singida pia kuna kumbukumbu. Of course haikukamilika ile comeback, lakini ilikuwa inaelekea. Walicheza na JKU. Haikuwa Singida hii, lakini viongozi ni wale wale na baadhi ya wachezaji wengi ni wale wale. Kwa hiyo timu almost ni ile ile. Walimfunga JKU bao 4-1 mechi ya mkondo wa kwanza. Mechi ya mkondo wa pili walipelekewa moto sana. Ile mechi ilikuwa inaelekea comeback kukamilika, lakini haikuweza kukamilika. Na nikaja nikafuatilia moja ya kitu ambacho kilifanyika baada ya kushinda zile bao 4-1, wao mechi waliimaliza kichwani. Kwa wanaenda kwenye mechi ya mkondo wa pili, waamini wao washafuzu.
Okay.
Hiyo kidogo ndio iliweza kuwapa tabu. Lakini naamini msimu huu inawezekana wasiweze kurudia hilo kosa, kwa sababu hata kikosi chao kikiangalia kimekusanya wachezaji wengi sana ambao hizi hatua washazivuka. Hao kina Chama, kina Aucho, kocha mwenyewe Miguel Gamondi, yeye level yake kubwa kwenye Champions League ni finali huko, kama mtu ashafika mpaka finali, nusu finali ya Champions League.
Ndio.
Hatua hizi za awali za kombe la shirikisho kwake haiwezi kuwa story. Kwenye issue ya mashabiki, muda ambao wanacheza ni saa 1. Mashabiki wengi leo hii watakuwa wako busy na mechi ya Yanga ambayo inaanza saa 10.
Okay.
Mechi ya Yanga ni saa 12.
Hata mashabiki wa Simba.
Hata Simba sasa wataangalia mechi gani?
Okay.
Yeah, kwa sababu Arsenal watani aje kama Yanga anacheza, shabiki wa Simba tangalie Yanga akifunga mzodoe. Kwa hiyo wengi watakuwa wako pale. Labda wale ambao wanakaa maeneo ya karibu na Chamazi, kwamba labda ambao walikuwa kwenye TV ambao hawakwenda Benjamin Mkapa, ndio waende pale uwanjani. Hawezi kukosa mashabiki kabisa, lakini haitakuwa full kama ambavyo ingekuwa labda leo hii hakuna mechi nyingine ambayo inachezwa ya Simba au ya Yanga. Yaani watu wote wanaamini Singida leo anacheza, angeweza kupata watu kwa sababu Singida miongoni mwa timu ambazo zinavutia. Yaani kundi la wachezaji ambao wamewachukua wanavutia kuweza kuwatazama.
Sawa, na kesho mnyama Simba pia atakuwa dimbani majira ya saa 10 jioni, na isivyo bahati kwa mashabiki wa Simba hawatakuwa na nafasi ya kwenda kutazama mchezo huo kutokana na adhabu ambayo wamepata kutoka CAF kutokana na mashabiki kufanya vurugu uwanjani. Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club, aliweza kuzungumza jana na waandishi wa habari kuelezea kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Simba wanaweza kuungana kusapoti timu yao itakapocheza hapo kesho. Tukamsikia hapa Ahmed akiweza kuelezea hilo.
Tumepokea barua kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kutupa adhabu Simba Sports Club ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa muda mrefu, lakini hii leo niko hapa kuwathibitishia waandishi wa habari na kuwatangazia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Gaborone United mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, ikiwa ni kuitumikia adhabu ambayo tumepewa na CAF. Msimu uliomalizika wa mashindano ya kimataifa tulipewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wasiingie uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Constantine, na hii ni baada ya kutokea vurugu kwenye mechi yetu dhidi ya Sfaxien, na CAF aliweka wazi kwamba tumefungiwa mechi moja dhidi ya Constantine, lakini endapo kosa hilo likijirudia tena ndani ya kipindi cha miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumefungiwa mechi 2-1. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kutoingiza mashabiki kwenye mechi ya Constantine, lakini endapo tungerudia kosa jingine kama lile tungefungiwa tena mechi inayofuata. Bahati mbaya, baada ya kuitumikia adhabu ile dhidi ya Constantine, mechi iliyofuata dhidi ya Al Masry tukafanya tena kosa jingine, na hivyo adhabu yake imekuja kutoka sasa, na adhabu hiyo tutakosa mashabiki katika mechi yetu dhidi ya Gaborone United. Yuko shabiki mmoja aliingia uwanjani wakati mechi inaendelea, lakini vile vile majukwaani tuliwasha zile smoke bombs nyekundu fulani zile huwa tunaziwasha mechi zinapokuwa zinaendelea. Makosa hayo mawili yametuweka matatizoni na tumepewa adhabu ya kutoingiza mashabiki, lakini haijaishia tu kwenye adhabu hiyo ya kutoingiza mashabiki, imekwenda sambamba na faini ya dola 50,000 sawa na shilingi milioni 120 fulani hivi kwa kosa hilo ambalo tumelifanya.
Haya, huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kutanabaisha adhabu ambayo wameipata kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana CAF. Jana hapa kupitia Kipenga Xtra, Ibrahim Kasuga, mtaalamu wa michezo, alikuwa anasema mashabiki nyie TFF akiwapiga milioni 5 mnasema vibaya. CAF hao hapo wamepiga milioni 100. Mmejifunza?
Kwa upande wa Young Africans hatuna cha kujifunza kwa sababu sisi tumekuwa tukibehave kweli kweli kwenye hizi mechi, ziwe za ndani, ziwe za nje, ziwe zozote pale. Hata sisi tukienda away tuna hapana, sisi tujai kuvunja mageti.
Si mnavunja mageti nyie?
Alafu sisi hatufanyi vitendo ambavyo CAF wanaweza wakaanza kuhofia. Unajua Simba ifike sehemu kuanzia mashabiki, viongozi na wachezaji waambiwe wawe na fair play. Naongea hivyo kwa sababu gani? Eneo la mashabiki tuliona waling'oa viti katika mechi ya Sfaxien. Eneo la viongozi kuna clip naiona mitandaoni huko ina trendi, kocha sijui na staff gani wa kwenye timu wanafanya kurushiana maneno dressing room kukiwa na maafisa wa CAF.
Ile haikuwa ni finali, mechi ya finali ya Confederation.
Exactly, ndio hiyo hiyo. Pia kwenye hiyo mechi unayoiongelea ya CAF Confederation finali kule Zanzibar, wakati kipindi cha kwanza kinaisha, tuliona imeenda mbali zaidi, imetoka kwa viongozi na mashabiki, tukaona wachezaji wanarushiana maneno. Kuna clip namuona Musa Kamara wanafanya kuvutana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hivi ni vitendo ambavyo vinaonyesha kabisa Simba ni timu ya watu ambao ni watu wa fujo fujo, na CAF hawajakosea kwa sababu hii tabia wamelelewa tokea wakiwa wadogo. Kama unakumbuka kwenye mechi ambayo Tambo anafunga goli, watu waling'oa vitu kwa Mkapa. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo wanasema samaki usipomkunja angali mbichi, akishakuiva ni ngumu kumkunja. Kwa hiyo Simba walilelewa na mamlaka za umu sijui za wapi, hatuelewi. Viongozi wao imefikia sasa sehemu wameanza kuonyesha makucha mpaka kwenye mashindano ambayo yana hadhi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani CAF hawajakosea hata kidogo, lakini pia nimehuzunishwa na bakuli lao la kidigitali, kwa sababu kama tunaambiwa Simba ina hela na ina tajiri na ina bilionea, milioni 200 ni hela ndogo. Wako watu tu baadhi ambao wameweka mikataba kwenye timu ya Simba. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba wanaweza kumsajili hata mchezaji mmoja au wawili kila msimu. Wanaweza kuweka hela milioni 200, milioni 300, milioni 100 kwa timu namba 5 kama wanavyosema wao kwenye ubora barani Afrika ni aibu. Na mpaka saizi
Kwani nyie Kevo amchangiaji?
naambiwa hata milioni 1 haijafika.
Sasa kuna timu za kuomba mchango na kuna timu zinapitisha tu bakuli la reja reja mitandaoni.
Ndio.
Young Africans milioni 100 ni hela ndogo ambayo tukianzisha harambee tunaichukua muda huu
Wastara. Wastara.
Juzi
tunaiweka.
Wastara.
msemaji si alipigwa fine mkachanga.
Tulichanga, ilichukua muda gani? Mechi moja Tanzanite kwa rani ikiwa na kapu langu kichwani. Jamani, changia mchango wa semaji alikama.
Asa ile si ilikuwa milioni 10.
Milioni 5 ilikamilika uwanjani kwenye kiwanja kimoja. Ogopa ili bakuli lao milioni 5.
Ilikuwa ni milioni 5 eh? Ile ilikuwa milioni 5, hii milioni 100.
Milioni 5 mimi nimeenda kuhesabu pale zimefika milioni 5 na laki 5. Hiyo ni mechi moja ambayo ina dakika 90 ya ligi kuu ya NBC. Bakuli lao la kidigitali Tanzania nzima mpaka mtu aliyokuwa Europe anaweza kuchangia. Mpaka asubuhi naambiwa ilikuwa haijafika milioni 1. Kwa hiyo hii tabia wanaoendelea kuleleana wakati kulipa faini hawawezi, kwenye kutoa michango ila kupiga mabomu, kuwapiga wachezaji wa timu pinzani, hii sasa sio tabia nzuri. Na CAF wafanye hivi makusudi, kama TFF hawamkemei Simba, CAF ataendelea kumlima fine. Mimi nili expect wakati adhabu inatoka ya function ya wao kuto kuingiza mashabiki kwenye mechi ya St Constantine, nilitegemea TFF pale pale watachomekea na wao adhabu yao kama baba wa mpira na msimamizi ambazo anaachiwa haki zote na CAF wakati mechi zinafanyika Tanzania. Kwa hiyo TFF wamewalea, CAF wanaendelea kubamiza. Kuna siku hawa watu, mimi sio malaika, mimi sio labda mtu wa kuoteshwa, lakini kuna siku hawa Simba watafungiwa na FIFA kuingiza mashabiki. CAF mnawachukulia poa, faini wanalipa, mechi inayokuja wanaingiza. Kuna siku FIFA watakuja na statement, watafanya tukio ambalo litafika FIFA, FIFA wataamuru Simba asiingize mashabiki msimu mzima.
Haya. Na mwenezi, kwa upande wenu pia kesho mnacheza
Obvious, sisi kesho tunacheza na
hapa, japokuwa mchungaji alisema anakuja ila akatoroka. Naona Kevo anapiga
kitu ambacho watu inabidi wajue ni kwamba nchi yetu ya Tanzania imekwama kwenye soka. Umeelewa?
Imekwama.
Yes, kama hii kauli naitumia sio mara moja sio mara mbili.
Imekwama.
Yes. Sasa kwenye vilabu vya Tanzania ni klabu gani ambayo imewahi kuleta kombe la Afrika hapa? Nitajie basi.
Hakuna.
Yeah, ndio maana nakwambia hivi vilabu vimekwama, nchi soka limekwama. Kwa hiyo tumemleta Florent Ibenge. Wanasema kaa karibu na waridi ufanyeje? Unukie. Sawa eh? Kwa hiyo soka la nchi sasa limeshasogezwa karibu na waridi. Na hilo waridi liko Azam Complex. Umeelewa eh? Florent Ibenge ni kocha ambaye ana medali za ubingwa wa CAF. Umeelewa eh? Hivyo basi kwa sababu tupo naye pale na kama ulivyoona, unajua wanasema msimu wa maembe nyani ya kondi au mwaka wa neema hata ukipanda chumvi unaota. Ndio ile nawasemaga. Umeona jinsi ratiba yetu ilivyokuwepo mpaka kwenda group stage mambo yalivyokuwa kuwa. Yaani ukiangalia jinsi ratiba yetu ilivyo umeiona. Yaani ina neema ndani yake.
Ndo yale yale nilikuwa nazungumza Nsajigwa.
Ila haiwezi kusema.
Singida walidharau JKU wakaenda kutoa mechi ngumu nini?
Mimi sijadharau jamani, nimetumia neno dharau.
Mechi ngumu zaidi. Na ni namna unavyozungumza ni kama tayari.
Ni iko hivi, nisikilize, iko hivi.
Ndio.
Ni dharau kubwa na kumvunjia heshima Florent Ibenge kushindwa kuqualify kwenye group stage kwa hii njia ambayo tuko sasa hivi. Yaani ukiwa na doubt yoyote ya Florent Ibenge kushindwa kwenda group stage kwenye njia ambayo tuko nayo, hapana, kwa kweli itakuwa ni makosa mazito sana.
Ibenge anaweza akawa ni kocha mkubwa, lakini yuko kwenye timu ambayo sio kubwa.
Sasa hawezi kuwa ya timu, unasemaje Azam sio timu kubwa wakati hapo umetoka kutaja masuala ya bakuli? Timu ambayo toka izaliwe je kutembeza bakuli ni Azam FC, na ndio maana bato zote ambazo zinahusu fedha Azam ndio huwa tunawini. Bato gani inahusu hela nchi yetu imewahi kufeli? Haijawahi kutokea. Sasa unasemaje Azam sio timu kubwa? Unataka ukubwa gani?
Last season mlikuwa hamna hela. Kwa nini mmeishia katika hatua ya awali kabisa? Mechi ya kwanza ya pili mmeenda kufungwa Rwanda last season.
Ipi? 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 Alikuwepo Ibenge?
Sasa Ibenge msimu ulioisha.
Sasa hapa mimi namtaja nani?
Ibenge msimu ulioisha alifika finali.
Mimi namtaja nani Wastara? Mimi namtaja nani hapa? Nimemtaja Ibenge Florent.
Ibenge bwana, lazima tuwe wa kweli bwana Wastara.
Umeona? Hivyo basi, Wastara, Kevo
Ibenge ni kocha mkubwa, lakini yuko timu ndogo ambayo haihitaji mafanikio. Hii utaanza kunielewa.
Hivi timu ndogo kwani Yanga na Piramidi timu kubwa ipi?
Wala mimi sitashangazwa.
Yanga na Piramidi.
Sitashangazwa leo
Nisaidieni basi majibu kidogo jamani. Yanga na Piramidi timu kubwa ipi?
Timu kubwa kiumri au
Yanga Afrika kimafanikio
Umeona unavyotaka uchanganuzi
kimafanikio.
Sasa Azam hawako kote.
hapo eh? Kwa hiyo hawa ni wazee tu kwa maana wana umri mkubwa, lakini sio kwamba timu kubwa kimaana mafanikio hawana kitu chochote. Ndio maana mpaka kesho kutwa unashangilia hati ya uwanja wakati wanatangaza uwanja wanao. Si umeelewa? Yaani unashangilia vitu ambavyo katika level yako ni vidogo mno, lakini umekaa una misuli ya shingo inakutoka, unajisifia umeona. Vitu gani havi make sense? Ndio maana wanatoa mabando ya jezi mbili mbili.
Sasa
Sasa nenda kwenye pointi ya msingi ya Azam FC.
unatudanganya sasa, kwa nini tusikubali?
Subiri niende kwenye pointi yangu ya msingi. Umeona? Haya jezi tuachane nayo jamani. Maajabu ya dunia. Sasa Azam kwa sababu tayari Ibenge amekuja, manake tuna imani kubwa na mbaya zaidi. Not mbaya, ni mzuri zaidi.
Ni imani sio mpira.
Tumeleta krimu ambayo kwenye soka la Tanzania haijawahi kuwepo.
Krimu ipi?
Azam tumeleta wachezaji kutoka Tunisia ambao ni wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao na wana mikataba, tumewanunua kwa pesa.
Young Africans tushamleta mchezaji kutoka EPL.
Sijui kutoka timu gani?
EPL boy. Gaeli
Newcastle Bigirimana.
Bigirimana ametoka kutoka EPL, amekuja kucheza NBC Premier League.
Bigirimana ameshaacha kucheza mpira, amestaafu, anakula zake pension yuko Burundi, ndio amemwambia njoo ucheze.
Ndo sasa ndo nakutolea mifano hai ambayo
Umeelewa? Sasa mimi naongea vitu ambavyo viko active. Nikikwambia Sfaxien, nikikwambia huyu Sfaxien Baraketi Hamdi namba 10 bora kabisa sniper, amevaa jezi namba 10 mgongoni.
active gani?
Unaona ametoka kucheza last season, amekuja safari, na ndio maana hata Tunisia walishangaa.
Kwa hiyo mwaka huu mnafika group stage.
Not only kufika group stage wa sala, usidogoshe mambo ambayo tunaenda kuyafanya.
Sio kudogosha kwa sababu Azam hamkuwahi kufika.
Tunaenda kuchukua kombe, tunaenda kuchukua kombe. Sisi ndo ambao tunafanya vitu ambavyo nchi hii havijawahi kufanyika. Uwanja tumeanza nao sisi. Academy bora tumeanza nao sisi. Kununua mchezaji kwa kutumia pesa, sisi ndo timu ya kwanza. Hao walikuwa wanadhulumu tu timu ndogo. Waenda wanachukua mchezaji afu wanakuja kwenye timu yao. Sisi ndo tumenunua, tumetoa hela. Sema shilingi ngapi unataka kwa Mrisho Ngassa. Imetajwa pesa, imewekwa pale. Sijui umeelewa? Ndio maana leo hii hata wawakilishi wa nani Walami Kilawi wanaongea kabisa. Hakuna timu ambayo ni raha kufanya nayo biashara kama Azam FC. Ukitaja tu hela imekuja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi bana hatufanyi vitu ambavyo ni vya maneno maneno.
Hawa wanapenda siasa.
Yaani sisi tunapenda tunasema wanasema action speak louder than words. Au sio bwana? Sisi ni watu wa matendo tu. Sijui umeelewa Star.
Sasa Wastara, mimi nabishana na timu ambayo hatajawahi kufika makundi.
Jiandae kwa mara ya kwanza kulibusu kombe la Afrika kwenye hii studio hapa.
Okay.
Na Zaka Zakazi alishapigilia msumari akasema hii ni zamu ya Azamu.
Wewe Wastara
Hii ichukue. Hii ni zamu ya
Ya Azam. Huyu ni mwenezi shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Azam FC. Ingawaje hapa Kipenga Extra si mara ya kwanza kuahidiwa kuletewa kombe, ilikuwa hivyo kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba last season kupitia kwa Niva Mbaga mchungaji, lakini kombe likapeperuka.
muongo huyo.
Leo mwenezi anatuahidi kupitia kikosi cha Azam FC, na sisi tunasubiri na kuona na kulipokea kombe la kwanza la Afrika katika klabu za Tanzania ambao Azam wanasema wataenda kuwa wa kwanza. Lakini kwambie ni weekend, lakini kitu ambacho KingBet wanaweza kukuuliza huko uliko, mechi moja ikichana mkeka wako wanakupa chochote kitu. Yani huko ulipo leo umeweza kuibetia Yanga, umeibetia Singida, umeibetia Liverpool, umeibetia Chelsea, alafu mechi moja ikachana mkeka, huko ulipo wanakupa chochote kitu. Sasa kama kuna kampuni zinakupa sehemu ndogo sana ya dau lako au wasikupe kabisa, lakini KingBet ni tofauti. Mechi moja ikichana mkeka wako wanakurudishia dau lako na zaidi, yani hadi mara 150 ya dau lako. Yani ukibeti 1000 basi utarudishiwa 15,000 endapo mechi moja tu itachana mkeka itachana kwenye mkeka wako. Lakini Jumamosi ya leo ni Jumamosi ya matokeo. Bashiri kwenye mechi za Premier League, mechi babu kubwa Crystal Palace dhidi ya Liverpool, lakini pia tutakwenda kuwaona Manchester United, kikosi cha Chelsea pia kitakuwa dimbani, na kule kwenye La Liga mambo ni mazuri kwelikweli. Bundesliga, Serie A, Ligue 1 zote mechi zinaendelea leo, ambapo licha tu ya kuwa na ofa ya two up, lakini pia ikichana mechi, kwa maana mechi moja tu ikichana mkeka dau lako linarejeshwa na zaidi. Habari nyingine njema ni kwamba kesho tarehe 28 ni siku ya Jumapili, wafalme wote wataweza kukutana. Haya mambo yapo kwa uzuri, hivyo unaweza kujiunga sasa na KingBet kwa kutembelea tovuti yetu ya www.kingbet.co.tz ama ukapakua app kupitia Play Store kwa kuandika KingBet, na kama ni mteja mpya, wakati ukijisajili na namba ya mwaliko utaandika EA Radio EA Radio 17, unaweza kuandika hivyo. Unaweza kuweka na kutoa pesa kupitia mitandao ya simu ya Airtel, Yas kwa maana ya Tigo, Halotel na Vodacom. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwa nambari ya simu ya mkononi kwa nambari ya simu 0222226666, kwa maana mbili zinakuwa 5, 022226666. Hii ni kwa wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Bashiri na KingBet, shinda kifalme. Tunarejea hivi punde, usitoke, endelea kusalia nasi tamati majira saa 7 kamili za mchana.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kipenga Extra imeletwa kwenu na Vodacom Tanzania.
Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi. Na hapo usinikumbushe uchungu wa kukwangua vocha vibaya, kupoteza vocha au vocha kuloa.
Ila sasa nimegundua ujanja ni kununua bando kwa M-Pesa. Iwe mvua au jua, nakamilisha na M-Pesa. Hata usiku wa manane au popote na wakati wowote, nanunua vifurushi kupitia M-Pesa. Ni rahisi, salama na ya uhakika.
Naam, ujanja ni kununua bando kupitia M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app. Ni rahisi, salama na ya uhakika. Wajanja hatupangui. Nunua bando kwa M-Pesa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kuwataarifu walipa kodi na wananchi wote kuwa ofisi za TRA nchi nzima zitakuwa wazi siku ya Jumapili tarehe 28 Septemba 2025 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili jioni kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kikodi. Pia mnakumbushwa kulipa kodi ya awamu ya tatu kabla au mnamo tarehe 30 Septemba 2025. Ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Xtra.
Haya ni wasaa wa dakika za nyongeza kwenye Kipenga Xtra Show nambari 1 ya mashabiki. Nsajigwa, timu za Tanzania nafasi ya kufuzu zote, yani kutoka hii the preliminary round kwenda stage inayofuata.
Nafasi ni kubwa sana.
Watanzania wote kwa maana timu zote zina nafasi hiyo.
Yes.
Hakuna ambaye ataachwa njiani.
Na hili nilisema hata kabla ya mechi kucheza, ni baada ya kuona ile draw. Ya nafasi ni kubwa. Njia watapitaje? Najua kuna wengine njia yao itakuwa nyepesi. Mfano mechi ya kesho ya Simba inawezekana kama mechi ngumu sana.
Okay.
Na inategemea sana namna gani ambavyo Gaborone atakuja na kucheza mchezo. Je, ukiangalia kipindi cha pili, Gaborone walikamata mechi vizuri tu. Kitu ambacho walikikosa ni utulivu eneo la mwisho. Basi. Kwa hiyo kwenye kuja kwenye hii mechi ya pili wako nyuma goli moja. Comeback ya goli moja zinatokea mara nyingi sana na ni kawaida tu. Wakija kucheza mechi kwamba tucheze mpira, pressure kutafuta bao la kusawazisha au la kulevel aggregate iweke pembeni,
Ndio.
Ndio.
watahapa mechi Simba. Lakini wakija na pressure kwamba tu level aggregate kwanza tuende kuifukuzia mechi, inawezekana ikaweza kawapa Of course, na hii ni moja ya factor ambayo itafanya hata wao wasijisi kama vile wapo ugenini, kwa sababu mnacheza uwanja ni mtupu.
Na wana faida bila mashabiki.
Kwa hiyo kuna eneo ambapo mechi ya Simba kidogo ni ngumu, na hata pia mechi ya Singida goli moja Rayon alivyofanya kipindi cha pili pia yuko nyepesi. Azam hawa watu wa maajabu.
Azam wana
Watu wa maajabu hawa.
Azam kwenye mdogo ndo anafungwa.
Unaweza ukatabisha kuamini mara mbili na Bailida wakadisappoint msimu wa pita naye pia vile vile. Kwa Azam bwana, mimi nasubiri tu nione.
Unasubiri uone. Sawa, huyu ni Nsajigwa Senior. Hapa nimemwona Aniset_Bashange anasema naitakia Yanga yangu ushindi leo, lakini Abiud 002 anasema pira mseto ambao hakuna kuna muda unaamka jioni unahisi asubuhi, kuna muda unaamka usiku wa manane unahisi ni muda wa mahangaiko. Pila rotation la kocha Romain Folz ndio kitu ambacho nasubiri kuona. Lakini Bora_Lukomo anasema niko Colas na Kondoa, Romain Folz ni kocha wa kisasa, ni vigumu kumuelewa, nawatakia kila la heri watani zangu Yanga. Nimemwona pia hapa Manuel anasema wameanza na jezi Januari, wasubirie mabadiliko ya coach. Lakini Jovin asante Rabi aka Baba Jovin electrician wa Arusha, Oysterbay, kila la heri Simba, we are champions. Hizi hatua sio zetu, ila tukikosa mashabiki kwenye makundi tutajaza uwanja. Nimeona pia asanteni wengi ambao mnaniandikia kupitia Wasara 24 kule Instagram, ujumbe wao nimeuona. Lakini leo Premier League inaendelea. Brentford watakuwa kibaruani kuikabili Manchester United, Chelsea the Blues wenyewe watakuwa pale darajani kuikabili Brighton, huku Crystal Palace wenyewe watacheza dhidi ya kikosi cha Liverpool, Leeds United dhidi ya FC Bournemouth, Manchester City dhidi ya Burnley, Nottingham Forest dhidi ya Sunderland, huku Tottenham Hotspur dhidi ya Wolves. Na miongoni mwa mechi ya kuitazama ni Liverpool ambako watakuwa ugenini kuikabili Crystal Palace. Liverpool amecheza mechi 5, hajapoteza mchezo wowote. Leo Crystal Palace anaweza kufanya maajabu.
Na huyo pia naye hajapoteza mchezo wowote.
Kwa hiyo timu zote ni unbeaten hizi.
Na hao ndo pekee ambao hawajapoteza mchezo wowote ni Premier League, na wana rekodi ni fukuzia unbeaten tangu msimu uliopita, wote hawajapoteza kwa muda mrefu sana.
Ingawaje
Ni mechi nzuri ya kuitazama.
Okay.
Wote nakumbuka mechi ya Ngao Jamii ile ambayo ilimalizika kwa sare kwenye mikwaju ya penalty, Crystal Palace akashinda. Crystal Palace wana wachezaji wazuri mmoja mmoja au akina Mateta, lakini pia kwenye bench Oliver Glasner, mmoja wa makocha wazuri sana ambao wamefanya ile timu iwe shindani. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri. Mtu ambaye anataka kubashiri mechi za Liverpool, wewe kajiji tu. Liverpool kumaliza mechi bila kuruhusu bao ni haramu kwao.
Sawa, Kevo Premier unafuatilia?
Naifuatilia kweli kweli.
Nani unampa ushindi kati ya Crystal Palace dhidi ya Liverpool?
Liverpool hajawahi kuniangusha kwenye mikeka.
Chelsea yako leo inatoka?
Not Chelsea bana, mimi timu yangu ni Arsenal. Mimi mshika mtutu kabisa, Gunners kabisa.
Awe ni Arsenal.
Mimi timu yangu ni Arsenal na
Ndio, kesho na Newcastle United.
naendeshwa na feelings zangu zaidi kuliko kufuata mkumbo. Ndio maana naonekana mtu wa tofauti sana.
Okay. Sawa, na muda umetutupa mkono, hatuna la ziada.